Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Chief Justice Martha Koome sasa hivi yupo taabani. Visa vya ufisadi vinaendelea kushuhudiwa kwenye mahakama zetu hapa nchini Kenya. Na mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, kwenye baadhi za mahakama hapa nchini Kenya ni lazima uweze kugharamika, ni lazima utoe kitu kidogo ndio uweze kupata haki. Kwa hivyo wewe mwananchi wa kawaida, kama hauna uwezo wa kuwaonga majaji, unapata ya kwamba hauwezi ukapata haki kama yule tajiri ambaye ako na uwezo wa kupeana mali na kuonga majaji hapa nchini Kenya. Chief Justice Martha Koome kama ambaye anaongoza judiciary hapa nchini Kenya, mara kwa mara amekuwa akiombwa asuluhishe hivi visa vya corruption pale kwenye judiciary, lakini ni kama imeshindikana, na sasa hivi kilichobaki ni yeye pamoja na wale majaji wengine sita waweze kujiuzulu. Kuna baadhi ya wanasheria ambao wamekuwa wakielekea kwenye Judicial Service Commission wakitaka hawa majaji saba wakiongozwa na huyu Martha Koome waweze kuondolewa katika hizo nafasi zao, na Judicial Service Commission itafute majaji wengine ambao watakuja kukomesha visa vya corruption hapa nchini Kenya, na pia majaji ambao watakuja kuleta usawa katika maamuzi ambayo watakuwa wanayafanya hapa nchini Kenya, bali sio maamuzi ambayo yanaegemea upande wa tajiri ama upande wa Mkenya ambaye ako na uwezo wa kuonga mahakama hapa nchini Kenya. Nelson Havi ni mmoja ya wanasheria na pia aliyekuwa president wa Law Society of Kenya ambaye amekuwa mstari wa mbele akimshinikiza huyu Martha Koome aweze kujiuzulu kwa sababu ameshindwa kabisa kusuluhisha visa vya corruption na ufisadi mwingi ambao unashuhudiwa kwenye mahakama zetu hapa nchini Kenya. Na akizungumza hapo jana, Chief Justice Martha Koome alisema ya kwamba ni kweli kuna visa vya corruption ambavyo vinashuhudiwa ndani ya judiciary hapa nchini Kenya, lakini hataki kuwasema ni kina nani ambao wanahusika na hataki kuwachukulia hatua yoyote. Sasa hivi wananchi, wanasheria wote wanamtaka huyu Martha Koome aweze kuondolewa na William Samoei Ruto atafute majaji wengine ambao watakuja kutoa maamuzi ambayo yatakuwa yako na usawa kwa Wakenya wote, sio maamuzi ambayo yanalalia kwa yule Mkenya ambaye ako na uwezo wa kupeana kitu kidogo pale mahakamani. Chief Justice Martha Koome admits judiciary is riddled with corruption. Why has she then not resigned and has refused to be tried for corruption by Judicial Service Commission? Huo ndio ujumbe ambao Nelson Havi aliutweet pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X akiuliza mbona huyu Chief Justice Martha Koome hataki kwenda kujibu mashtaka pale kwenye Judicial Service Commission kuhusiana na hivi visa vya corruption na ufisadi ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kwenye judiciary hapa nchini Kenya. Pia watazamaji wangu, kuna ujumbe mwingine hapa kutoka kwa David Maraga aliyekuwa Chief Justice kabla ya Martha Koome, na pia kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, David Maraga aliandika na kusema, "Now more than ever it is clear that Kenya needs a reset. We must end impunity and corruption. We must save our collapsing economy, education and healthcare. We must reset relations with our brothers and sisters in the region and Africa. We must push for the fidelity to our constitution and its full implementation. We must bring to book and hold accountable those who have flagrantly violated the constitution. It is time for a true change, for a reset." Watazamaji wangu, sasa nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Martha Koome akizungumza hapo jana kuhusiana na haya madai ambayo amekuwa yakiyasikia, madai ya corruption, madai ya ufisadi pale kwenye judiciary. Na pia watazamaji wangu, pia kuna huu ujumbe mwingine kutoka kwa seneta wa Nandi County Samson Cherargei ambaye bado anamkashfu huyu Martha Koome kwa vile visa vya ufisadi ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kwenye judiciary sasa hivi, ili hali yeye amebaki kimya na hataki kuwajibika, hataki kutoa suluhisho, hataki kukabiliana na wale ambao wanaonekana kuleta ufisadi pale ndani ya mahakama. Watazamaji, sio wote ambao wanahusika kwenye hivi visa vya ufisadi, lakini kuna wachache ambao wamekuwa wakijihusisha na corruption pale mahakamani. Sasa watazamaji, nataka niwapatie fursa amweze kusikiza ujumbe, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I will also speak to the issue of integrity and anti-corruption efforts. Alongside issues of efficiency, we are also grappling with renewed allegations of corruption within some of our court stations. These are deeply concerning and we cannot ignore them. I want to state once again unequivocally, the judiciary is a corruption-free zone. And as we all know, and we have pronounced it in many of the forums and even in our framework, we have adopted a zero-tolerance policy to corruption, and we are determined to enforce it without fear or favor. To reinforce our institutional integrity, we are rolling out court integrity committees across all court stations. These committees are designed as inclusive platforms for judges, judicial officers, advocates, representatives of Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and other stakeholders to raise concerns, share observations.
The reason there is a backlog in most of the court cases that we have in this country, where almost half a million court cases are being filed yearly, is because lack of legal researchers. You find the magistrate, the judge, they are now writing shorthand notes. They go and do research. They write judgment, Mr. Speaker. That is why when you appear before a court of law, as we talk today, Mr. Speaker, you cannot get a hearing date up to 2026, mid-2026, because of lack of enabling systems within our court system, Mr. Speaker. And therefore, the hiring of legal researchers within by Judicial Service Commission should be made expeditious, Mr. Speaker, should be expedited, Mr. Speaker, so that we can get more legal researchers. Even here, Mr. Speaker, members of Senate, the reason your office is well resourced is because we have most of the legal researchers that we have, Mr. Speaker. And therefore, I want to challenge the Judicial Service Commission that they must and should ensure that legal researchers are in place, Mr. Speaker. And we are aware, Mr. Speaker, that Judicial Service Commission, chaired by Chief Justice Martha Koome, has failed in the fight against corruption in courts of law. And we are aware, Mr. Speaker. You remember even the court case of Kawira Mwangaza, Mr. Speaker. Some of us, and I'll be tabling damning report, that money has been oiling hands. And you remember the EACC arrested a number of judges with millions of shillings, Mr. Speaker, even in the case of Said Chitembwe, who was thrown out, Mr. Speaker. So the Judicial Service Commission, Mr. Speaker, Judicial, and I want to ask Senator Miraj that if she wants to win the Senate of Mombasa, she should learn to listen more and understand where we are coming from. Mr. Speaker, and therefore the fight against judiciary, you can go to Milimani, Makadara. Justice is being sold to the highest bidder, Mr. Speaker. And we meet many Kenyans, Mr. Speaker. They are complaining that they have been in court from 50s, from 70s, from 80s, even in succession matters, Mr. Speaker. You had allegation where a chief magistrate here in Kiambu was demanding 2% of the estate of most of the succession matters in court, Mr. Speaker. So I want to challenge the Judicial Service Commission. They must rise beyond and fight corruption within and without the judiciary, Mr. Speaker, so that Kenyans can access justice.
Chief Justice Martha Koome pamoja na majaji wengine wasita pale kwenye Supreme Court sasa hivi wapo taabani, na muda wowote wanaweza kubadilishwa, muda wowote wanaweza kuresign wenyewe, muda wowote hatujui nini ambacho kitatendeka, hasa kwa huyu Chief Justice Martha Koome. Yeye ndio anaongoza lile kundi la wale majaji saba pale kwenye Supreme Court, na kwa hivyo kama kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea pale, ni yeye anastahili kukisuluhisha, bali sio kunyamazia. Mara kwa mara kuna Wakenya ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na utendakazi wa hawa majaji wa saba, wakisema ya kwamba wako incompetent, hawafai, hawana uwezo wa kutoa maamuzi pale kwenye mahakama zetu, wamekuwa wakihusishwa na visa vya corruption, na kwa hivyo wanastahili kujiondoa na tutafutiwe viongozi wengine pale kwenye judiciary ambao sasa watakuja kutoa maamuzi ambayo ni ya usawa kwa Wakenya wote, sio maamuzi ambayo yanaegemea upande wa tajiri, sio maamuzi ambayo yanaegemea upande wa serikali, na pia mahakama ambayo itakuja kusimama na ikuwe na nguvu, kwa sababu hii mahakama iliyopo sasa hivi ama hii judiciary ambayo inaongozwa na Chief Justice Martha Koome, mara mingi maamuzi ambayo imekuwa ikiyatoa ni maamuzi ambayo yamekuwa hayasikizwi na upande wa serikali. Unapata ya kwamba mahakama imepinga kitu fulani, lakini bado serikali inaendelea, ni kama haijui kama kuna mahakama hapa nchini Kenya, inaendelea na kufanya vile ambavyo ilikuwa inataka. Kwa hivyo watazamaji wangu, tukiendelea kuilaumu judiciary, pia serikali ya William Samoei Ruto imehusika pakubwa kwa huu uovu ambao tunaushuhudia sasa hivi ndani ya hii Supreme Court ambayo inaongozwa na Chief Justice Martha Koome. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.